Ni wasaa mwingine tena tunakutana na tunaendelea kuangalia yale ambayo yanazidi kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kumuhusu video vixen ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Agnes Masogange, lakini jina lake halisi ni Agnes Gerald. Na katika pitapita katika mtandao wa Instagram tumekutana na ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Agnes Masogange ambaye anajulikana kwa jina la Rammy Galis. Na katika ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana ambao umeonyesha kujutia kifo cha Agnes Masogange. Na katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, mkono umekuwa mzito hata kuandika, maumivu nilionayo naona nashindwa. Dunia tambara bovu, unadeki salama mchana, usiku unakuwa mbovu. Umenifunza mengi niliyokuwa siyajui. Ulisema nishukuru Mungu watu wakikupenda kwani adui humjui. Miezi 11 tumeishi, nashukuru ulinipeleka kupima Palestina. Nilitokwa na jasho ukanicheka, ukanambia huwezi kunipenda kama nikikataa kupima. Magazeti ya udaku walipotaka sababu sikuweza kuweka tofauti zetu hadharani, kwani bado moyoni niliamini ipo siku tungeweza kumwepusha shetani. Tulikesha usiku na mchana ili ucheze filamu yetu kwa hisia. Ukasema hii iwe kumbukumbu yako kama niliwahi hata kwenye kazi zako kukusaidia. Sasa kwa nini filamu yetu tulitunga jina liitwe Hukumu? Ilikuwaje story ya filamu mwishoni unafariki? Kwani tulikuwa tunakutungia iwe kweli hukumu yako? Mungu ndiyo hakimu wa viumbe vyote katika dunia. Umeondoka ghafla sana, na hii pia ni funzo umeniachia. Hashtag pumzika salama, hashtag milele na kuombea, hashtag RIP. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika Rammy Galis katika ukurasa wake wa Instagram. Na kutokana na ujumbe ambao aliuandika Rammy Galis katika ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha dhahiri kuna movie ambayo tayari walikuwa wamecheza yeye na Agnes Masogange, na kisa cha movie hiyo kinaonyesha Agnes Masogange mwishoni anakuja kufariki dunia. Na kweli jambo hilo limetokea. Agnes Masogange hatupo naye katika ulimwengu huu wa dunia, na tuzidi kumwombea kule ambako anakwenda apumzike kwa amani. Rest in peace Agnes, tulikupenda lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Acha komenti yako hapa kumtakia safari njema huko aendako Agnes Masogange. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata.